Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Nakaribisha tena katika tafakari yetu katika wiki hii kuu, na tayari tupo katika Alhamisi Kuu, nafahamika pia kama sikukuu ya mapadre wote duniani, kwani nakumbuka ile siku ambayo Yesu pia aliweka sakramenti ya daraja. Ndio maana siku hii ni muhimu pia katika majimbo mbalimbali. Kunakuwa kuna sherehe ya mapadre na mashemasi, wale wote ambao unakuta wale wote ambao wako kwenye kundi la wahudumu katika kanisa, ikiwa na maana kwamba mahalifa wa mitume hao, basi ni sikukuu yao. Kwa tunakumbuka sikukuu ya siku ambayo Yesu alisimika rasmi sakramenti ya daraja. Alhamisi Kuu pia ni siku ambayo tunakumbuka Yesu alipo iweka rasmi sakramenti ya Ekaristi Takatifu kwa kukaa na kula na wanafunzi wake, akiwaambia waendelee kufanya hivyo kwa kumkumbuka yeye. Jambo ambalo tunaendelea kuliadhimisha kila tunapoadhimisha sakramenti ya Ekaristi Takatifu, tuikumbuka maneno ya Yesu Kristo akisema, huu ni mwili wangu, hii ni damu yangu. Ndugu zangu katika Kristo, katika majimbo na kadhalika pia ni siku ya Krisma, mafuta ya Krisma yanawekwa, yanabarikiwa leo pia. Kwa hiyo katika majimbo mbalimbali wamekuwa na ibada ya misa ya asubuhi kwa ajili ya kubariki mafuta matakatifu, na mafuta hayo basi yatakuwa yameshafika katika vituo vya maparokia na kadhalika kwa ajili ya masakramenti husika. Katika Alhamisi Kuu basi tunaalikwa kutafakari Injili Takatifu Yohane sura ya 13 mstari wa kwanza hadi wa 15. Unahusu siku hiyo hiyo ambayo tumeshaisema mwanzoni, siku ambayo Yesu alikaa na wanafunzi wake mezani akila pamoja nao. Tunaambiwa ilikuwa siku kabla ya sikukuu ya Pasaka. Yesu alijua kwamba saa yake ya kuondoka ulimwenguni na kwenda kwa Baba ilikuwa imefika. Alikuwa amewapenda daima watu wake walioko duniani, naam, aliwapenda mpaka mwisho. Basi Yesu na wanafunzi wake walikuwa wamekaa kula chakula cha jioni. Ibilisi alikwisha mtia Yuda mwana wa Simoni Iskarioti nia ya kumsaliti Yesu. Yesu alijua kwamba Baba alikuwa amemkabidhi kila kitu na kwamba alikuwa ametoka kwa Mungu na anarudi kwa Mungu. Basi aliondoka mezani, akaweka kando vazi lake, akachukua kitambaa akajifunga kiunoni. Kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuosha wanafunzi wake miguu na kupangusa kwa kile kitambaa. Basi ikiwa mimi niliye Bwana na Mwalimu nimewaosha ninyi miguu, nanyi pia mnapaswa kuoshana miguu. Nimewapeni mfano ili nanyi pia mfanye kama nilivyowafanyieni. Ndugu zangu katika Kristo, basi Injili ya Yohane ambayo basi ndo Injili tunayotafakari katika Alhamisi Kuu ya mwaka B, Alhamisi Kuu ya mwaka B. Ndugu zangu katika Kristo, mambo mengine tunayafahamu tayari, tumeshayatafakari hata siku ya Matawi, lakini jambo kubwa ambalo tunalipata hapa katika Injili hii ni ukweli kwamba Yesu anatambua kwamba yote aliyofanya hapa ulimwengu ni kwa sababu aliwapenda wa humu ulimwenguni. Alitupenda sisi kwa dhati, ndiyo maana aliamua kutoa maisha yake ili kutukomboa. Sema kwamba aliwapenda watu wake wa duniani, akawapenda mpaka mwisho, manake mpaka alipoyatoa maisha yake kwa ajili yao. Kwa hiyo jambo kuu la kujifunza la kwanza kabisa kwamba yote aliyofanya Yesu Kristo ameyafanya kwa vitendo, ametoa kielelezo kwa vitendo kwamba ni upendo wa dhati aliyokuwa nao kwa wanadamu. Pia hapa katika Injili hii anadhihirisha hilo kwa kuwaosha wanafunzi wake miguu. Tunaambiwa walikuwa mezani, anaamka, anatoa vazi lake, anajifunga kitambaa, utasema taulo, anaanza kuwasafisha miguu. Na katika kuwasafisha miguu tunakutana na Petro ambaye kama kawaida yake huwa anabisha au anatoa wazo hili, na wakati mwingine inakuwa ni nje ya mstari. Na hapa kweli anatoka pia nje ya mstari, anamwambia Bwana, mimi huwezi kunisafisha miguu, kwa sababu alikuwa bado na yale matarajio kwamba Yesu angalikuwa mfalme tena wa kisiasa, na hivyo angepaswa kutumikiwa na sio kutumikia.
Kwa hiyo anamwambia Yesu, mimi hutaniosha miguu kamwe. Lakini Yesu anamwambia kabisa, nisipokuosha basi hutakuwa na mahusiano nami tena. Ikiwa na maana kwamba ndugu zangu katika Kristo, katika maisha ukubali kutumikia na kubali kutumikiwa pia. Yesu anataka kutufundisha hapa, hata kati mwishoni pale anamalizia kusema, mimi niliye Bwana na mwalimu nimewaosha, basi na ninyi yawapasa kuoshana miguu. Kwa hiyo kutumikiana. Kwa mimi nikikutumikia, ninapaswa pia nikubali wewe unitumikie. Wapo watu katika dunia hii wanapenda tu kutumikia, hawapendi kutumikiwa. Watu kwenye dunia wanasikia raha, wanafuraha tu wakitumikia na wanakataa kutumikiwa. Yesu anatufundisha tusifanye hivyo. Tusifanye hivyo. Tusikatae huduma inayokuja kutoka kwa wengine, hata kama ni huduma ndogo. Tunasema hivi, hakuna duniani mtu aliye tajiri kiasi kwamba hawezi kuhitaji chochote kutoka kwa maskini, na hakuna maskini aliye maskini sana kiasi kwamba hana chochote cha kumpa hata yule ambaye anahitaji. Kwa hiyo hata aliye maskini ana chochote cha kutoa, ana huduma anaweza kutoa. Aliye mtajiri pia anapaswa kupokea, hata kama inatoka kwa mtu mdogo. Kwa hiyo Yesu anatufundisha swala zima la kutumikiana, na hilo anatuachia kama urithi, na analisema vizuri kabisa, mimi ambaye nilikuwa ni Bwana na mwalimu wenu nimefanya hivi, basi nyie mnapaswa kufanyiana hivyo, maanake kuoshana miguu. Kuoshana miguu ikiwa na maana kwamba kutumikiana. Kwa hiyo ndugu zangu, tuwe wapole tunapotumikiwa. Kama tunapenda kutumikia wengine, tuwe wapole na sisi tupokee huduma ya wengine wanapotutumikia. Tusiwe wachoyo wa fadhila, kwa sababu unapomnyima mwenzako asikutumikie ni kama vile unamnyima mwenzako asipate baraka au asipate neema kutokana na kutumikia wewe, kutokana na kufanyia wewe jambo jema. Kwa hiyo kila anayefanya jambo jema kwa mmoja wapo hao wadogo, Yesu anasema ni kwangu mimi anafanya, au kila mmoja anayefanya mambo haya kwa wahitaji anayafanya kwangu. Kwa hiyo usimnyime nduguyo, usimnyime jirani yako neema na baraka kwa kukataa huduma atakayokupa, kwa sababu Yesu anatuagiza tuhudumiane, anatuagiza tutumikiane. Maisha yetu hapa duniani yanapaswa kuwa na hicho kielelezo cha upendo, kupendana sisi kwa sisi hadi mwisho, manake hadi kuyatoa maisha yetu kwa ajili ya wengine. Lakini zaidi katika upendo huu, kuishi upendo huu, tunaalikwa kutumikiana, tunaalikwa kuhudumiana katika maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo kule nyumbani, kila mmoja aangalie kule nyumbani, kama ni mpenda kuhudumiwa, basi imefika wakati pia naye ahudumiwe. Imefikia wakati pia naye ahudumiwe. Kuna watu unakuta anapenda tu yeye ahudumie, labda anaonekana mwema zaidi kwa kufanya hivyo, ni kweli, lakini Yesu anasema haifai. Jitahidi kukubali pia wewe kuhudumiwa, mpe pia fursa mwenzako ya kupata neema na baraka kwa kutimiza yale ambayo Yesu aliyefundisha ya kusema kwamba atumikie, au kusema kwamba tumika pia kwa ajili ya ufalme wa mbingu, tumika kwa ajili ya kuleta ufalme wa mbingu kati ya watu, tumika kwa ajili ya kuleta amani ya Kristo, tumika kwa ajili ya kuleta upendo wa Kristo, tumika kwa ajili ya kuleta furaha ya Kristo mahali unapoishi. Kwa hilo tunapaswa kujaliana na kutumikiana sisi kwa sisi. Mimi nakubali huduma yako, nawe ukubali pia huduma yangu. Tutumikiane, tusitegeane. Kuna wale wengine pia wanategea tu kila wakati, anataka kutumikiwa tu, kutumikiwa, kutumikiwa. Yesu hapana. Yesu anatufundisha tutumikiane. Usiwe goigoi au mvivu wa kutumikia wengine, lakini pia usiwe mbishi au ukatae utumishi unaokuja kutoka kwa wengine. Tunatumikiana. Ndio maana anasema kwamba mganga hajigangi, kwa maana kwamba mganga anaweza kawa anahudumia wagonjwa, lakini akiugua naye itabidi ahudumiwe na mganga mwingine. Kwa hiyo wote sisi tunahitaji huu mfano ambao Kristo ameuacha na tuweze kuishi kiuaminifu katika maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo ukiangalia kwenye sakramenti ya Ekaristi ambayo aliweka hii siku na sakramenti ya daraja, vyote hivi vinaungana na jambo zima la utumishi, jambo zima la kutumika. Jaribu kutumika ili basi dunia iweze kuwa sehemu nzuri ya kuishi, dunia iweze kuwa na ahueni kwa watu wote. Tumika unapokuwa katika hii dunia, kwa sababu Ekaristi ndio kutumika huko. Ekaristi ndio kuwa mkate wa kila siku kwa wenzako. Wenzako wakutegemea wewe ili uweze kuishi na kadhalika. Kwa hiyo tunatakiwa tutegemeane.
Tujibadili, kubadilika na kuwa ekaristi zinazoishi, nikiwa na maana kuwa kubadilika na kuishi kama Kristo alivyofanya, kwa sababu ekaristi ni Yesu Kristo mwenyewe anajitoa mwili wake kwa ajili ya kutukomboa sisi. Tuwe na sisi wepesi kujitolea hata kama ni uhai wetu au maisha yetu kwa ajili ya wokovu au ahueni ya maisha ya wale ambao Mungu ameweka katika mzunguko wetu wa maisha, wale ambao ameweka karibu nasi. Sakramenti ya daraja pia ipo katika misingi hiyo. Petro ndo atakaye kuja kuwa mwamba ambaye atakuwa ni Baba Mtakatifu wa kwanza au Papa wa kwanza. Anaelekezwa kabisa kwamba inampasa yeye kama Yesu Kristo aliyekuwa mwalimu na Bwana alitumikia. Ni wazi kwamba sasa Petro anaweza kufahamu na anaonyesha kwa vielelezo kwamba ukubwa wake utakuwa tu kwa kutumikia, sio kwa kukaa kwenye kiti cha enzi na kutumikiwa. Pana, atajifunga hata yeye kitambaa na watumikie wenzake ambao watakuwa ni mitume wenzake. Sote sisi ambao ni makasisi, sisi ambao wote tunatarajia kuwa makasisi ambao tuko seminarini, wale ambao ni mashemasi, wengine wote ambao kwenye huduma mbalimbali za kanisa, madaraja mbalimbali ya kanisa, basi sote tunaalikwa kwamba tutambue kwamba tuko pale ili kutumikia kama alivyofanya Bwana wetu Yesu Kristo. Sote sisi ambao ni wabatizwa tunapewa pia kwa kubatizwa tunapewa pia uwezo wa ukuhani. Tunapewa pia tuseme tunapewa kama sisi pia kwa ubatizo wetu pia sisi ni makuhani. Kwa maana hiyo tunaitwa kuwa makuhani, tunaitwa kwenye ile daraja la kutumikia. Kwa wewe hata kama ni mbatizwa pale nyumbani ulipo, kazini na wapi, kumbuka katika huduma zako cha msingi zaidi ni kutumikia. Umeitwa kutumika kama Yesu Kristo alivyotumika na kutumikia hadi akatukomboa sisi wanadamu. Kwa usisahau katika maisha yako kujua kwamba kama nimeitwa ili kutumika na kutumikia, lakini pia mimi kama mimi siwezi kujitosheleza. Kwa hiyo nahitaji pia huduma za wengine. Kwa hiyo nahitaji niwe tayari kupokea utumishi unaokuja kutoka kwa wengine, kupokea yale ambayo wengine watanifanyia ili pia na mimi basi niwe na hueni katika maisha yangu. Nanyi pia mnapaswa kuoshana miguu. Yesu anasema nanyi pia mnapaswa kuoshana miguu. Kwa ndugu zangu katika Kristo, kwa ujumbe huu wa kutumika, kutumikiana, niwatakie Alhamisi Kuu njema. Itusaidie kuingia vizuri katika yale mafumbo sasa ya mateso ya Yesu Kristo ambayo tutayaadhimisha kesho Ijumaa Kuu. Mungu akubariki sana na kutakia mwendelezo mwema wa wiki hii kuu. Tumsifu Yesu Kristo.